Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Neno lako ni lipi kwa mshindi kabla hajapatikana na akipatikana ili aondoke nalo?
Mimi nataka mshindi akipatikana, yani asione kwamba yani ndio kashamaliza kila kitu, kwamba ajue yani ndio kwanza anaanza na game, kama ni wa comedian, wa kudance au wa kuimba, kwamba game ni ngumu. Kwa hiyo azidi kufanya mazoezi, awasikilize ambao amewakuta ili aweze kufika mbali zaidi.
Ni mshiriki gani ambaye unadhani atashinda?
Siwezi kusema, lakini nadhani wote wako vizuri. Kuimba wako vizuri zaidi. Yeah, lakini wote wanafanya vizuri. Mimi naomba yeyote atakayeshinda ndio huyo huyo.
Wasanii wa kike ni wachache. Kwenye waliojitokeza umeona wasanii wengi walikuwa wapi, wa kike wa kiume?
Wote walikuwa sawa, nusu nusu, wa kike na wa kiume, lakini wengi walikuwa wa kike hawawezi, ndio maana ukajikuta wamebaki wawili tu, watatu, wachache.
Mshindi wa leo, na neno gani kwa mshindi wa leo kwenye Kinondoni Talent Search?
Ajue tu kwamba walijitokeza zaidi ya watu milioni kwa ajili ya kutaka kushiriki katika hichi kitu, kwa hiyo yeye kashinda, asione kama anastahiki kushinda. Achukulie tu kama ni favor katika wale watu wote kaonekana yeye. Imfanye awe humble, awe mnyenyekevu, aupokee ule ushindi kwa unyenyekevu na kwa adabu, na kama favor kafanyiwa itamjenga kiusanii, hatavimba kichwa milele na itamsababisha awe more focus, atapakua ngoma nyingi zitakuwa kali, zitahiti na atafanikiwa. Akienda kinyume na hapo, tutasikia nyimbo ya kwanza, ya pili, wadau wakishaachana naye, naye atakuwa amepotea hapo hapo. Yangu ni hayo tu, tukutane tena mwakani katika hii kitu. Asante.
Asante sana Farid.
Asante.
Mshindi bado hajapatikana na atapatikana usiku wa leo. Mshindi akipatikana, neno lako nimfikishie, neno lako ni lipi kwake?
Cha kwanza asilewe sifa, lakini cha pili atumie hicho kipaji chake ambacho kimemshindisha leo kuendelea zaidi, na pia awasaidie wengine ambao hawakufanikiwa kufika nafasi yake.
MC wetu wa leo ni Mpoki kutoka The Original Comedy.
Asante. Jamani, mabibi na mabwana, habari zenu? Kama kuna mtu mdogo aniamkie jamani. Mheshimiwa Rais, shikamoo. Habari za siku. Tutatumia Kiswahili lakini kama kuna ulazima tutatumia pia Kiingereza. Kila kitu kimelala hapa kichwani. We have a different ambassador here. British ambassador and others. Jamani, Kiingereza ni wito, kilikuja na meli kikaondoka na ndege. Na tunajua pia tulipata uhuru mwaka 61 kwa Kiswahili. Yeah. Kwa hiyo tutatumia Kiswahili. Leo watu wengi sana wamependeza. Jamani, hapa tuna majaji wetu na Mr. Zembwela, bwana wapungie basi. Anaitwa Hilary Mtuta, jina lake la kwenye pasipoti. Yeah. Mheshimiwa, usione sasa hivi wachekeshaji wana vitambi, hizi ni fursa wewe ulizozifungua. Ndio maana unaona sisi tumefunguka kweli. Na huyo anayekaa unaweza ukasema labda sijui waziri wa fedha ni Peter Msechu tu anaimba. Sasa hivi kila kitu mheshimiwa, tunashukuru sana. Huyu mrembo anaitwa Kajala, jamani, kama mnamuonaga kwenye movie. Na hii ndio sehemu ya kuona watu mbalimbali, kwa sababu unaambiwa ukipata nafasi ya kucheza na mbwa wa kizungu mshikeshike manyoya. Huyu ni Kajala. Na pia hapa tunaye mtu ambaye ameshasafiri nchi nyingi kwa sababu ya kipaji tu cha kusheki. Wakati wewe unatingisha kinywaji chako shake before use, yeye anasheki mwili na anafundisha watu, mwisho wa siku kipaji ni ajira. Jipigeni makofi kwa akili zenu jamani. Asante sana. Baada ya kusema hayo, pia tungependa tumshukuru Mungu kwa sababu kufika siku ya leo watu wengi walitamani. Yeah.
Pia tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya watu wote humu ndani. Mimi binafsi nakushukuru wewe kwa kuacha mambo yako kuja, japo ulinipigia mchana ukasema unaweza usije. Nashukuru sana umekuja. Basi mabibi na mabwana, kifuatacho sasa hivi, wanaofungua sasa hivi ni madansa, lakini wakija hapa tunaomba pia ni makofi na vigelegele kwa sababu ni watu ambao wametufanya tuwe hapa na wameonyesha vipaji vyao. Karibuni sana jamani.
Why am I so emotional? Self-control. Deep down I know this never works. But if you lay with me so it doesn't hurt, I want you stay with me, 'cause you're all I need. This love is clear to see,
Yanitoke, wanajua na kujali na kupenda, popote we safari tutakwenda, wewe na mimi, mimi na wewe, ya jirani unasikiza sasa ya nini? Nimetulia kwako, hofu ya nini? Mimi ni mume wako, hebu jiamini, mimi.
Jiwapeleka salamu kwa yule muhimu, jiwapeleka salamu kwa yule muhimu, umueleze afahamu kwamba napata tabu,
Sawa bro.
umueleze afahamu kwamba napata tabu.
Chaji ipo hapa. Sio tukafeli baadaye kama chaji.
Hali yangu magumu, oh, maradhi yamenisibu. Hali yangu magumu, oh, maradhi yamenisibu. Umueleze afahamu kwamba napata tabu.
This is the remix.
Another day is gone.
Amwe hano nakumbunda, naona kuna shangwe shangwe, kuna choni hano.
Alindonga.
Una mimi.
Mambo vipi Tanzania? Mko safi? Ila jamani, kiukweli mimi naona aibu. Ili swala ni bora niliweke wazi. Yaani mimi nimejiunga kwenye mambo ya mtandao na miaka miwili, lakini mpaka leo nina followers 15 tu. Lakini kuna mtoto kazaliwa kuiona dunia tu ana followers 100,000. Na yule mtoto kila akilia anaimba nyimbo ya babake. Onyanyanya.
Baba anaitikia baby. Oh nya nya nya. Baby. Oh nya nya nya. Baby. Sasa ndugu zangu, kuna swala lingine nataka niwaambie. Unajua unapoingia disco, ukitaka kumtofautisha mtu ambaye ameoa na mtu ambaye hajaoa, utajua tu kwa ni uchezaji. Unajua mtu ambaye ameoa kidogo anajiheshimu. Kidogo, yani kwa uchezaji. DJ, leta nyimbo yoyote. Inatosha DJ, inatosha, inatosha.
Wabaya wote walosema we ufai, kikutana nao wananonea ni shai. Natamani kusema bye bye, mpenzi wangu hono unifanya nijidai. Najua wapendi kutuona, oh baby, na tena wataki kusikia. Say, najua wajua tulipoanzia, oh baby, nakuomba ubaki shikilia. Najua hawapendi kono kono mi, na wanasema mengi mradi uniache mi. Sasa kwa nini mpenzi unaongea nao? Wao hawapendi kono kono mi, na wanasema mengi mradi uniache mi. Sasa kwa nini mpenzi unaongea nao? Na kumbe unanichora, unanichora baby, tena unanisoma na kuniona wege. Unanichora, unanichora, baby, unanisoma na kuniona.
Jamani, raha sio raha. Mimi zamani nilikuwa nashindwa kuelewa na muziki. Kila naimba najishika hapa, nikasema huku ndo anatoka mashairi. Lakini hawa wanaobembeleza madada zetu mimi naona afadhali. Uongo jamani? Mheshimiwa Rais, haya unayoona ndio matunda ya kijana ambaye ulimchagua mwezi wa pili akaanza kazi mwezi wa tatu. DC Makonda ni mtu ambaye anaonyesha madisi wenzake kwamba ukiwa mkuu wa wilaya sio lazima ukae ofisini. Nenda katatue huko mambo. Ndo kama haya. Vijana kama hawa tungewaua kwa wizi. Maana siku hizi watu wana hasira. Kapolwa simu mtu mwingine, huyu mwingine anatoka na bunduki. Jamani simu. Hapo ukiuliza ya tochi mheshimiwa. Hii noma sana. Sasa hivi namleta kijana ambaye naye ni kipaji, katoka kwenye nyumba ya vipaji inaitwa THT, Tanzania House of Talent. Huyu kijana natumaini kila mtu anaona jinsi anavyoelekea, anakwenda mbali. Alipata mtoto mwaka juzi, naona sasa mwanae atakuwa na miaka 3, kwa namkaribisha kwenye ulimwengu wa kulipa school fees. Na ni msanii pekee wa Kitanzania aliyepewa gitaa na Malkia Elizabeth. Sasa nikitaka kuyasema maneno kumwambia balozi wa Uingereza. Lakini pia msiogope, kwa sababu kwenda shule sio kujua tu Kiingereza. Mimi najua hesabu haya. Mimi najua hesabu. Kiingereza tukikeni pembeni. Wewe ukitaka kujua Kiingereza kigumu, shiba afu uongee uone. Huyu kijana si mwingine, bendi mko tayari? Naomba makofi mengi sana na vigelegele kwa Barnaba Boy Classic.
Na ah, ah, ah. Kwenye mapenzi kuna mengi mengi sana, wanasema mfupi fanani na
Wanasema mifupi fanani na mimi. Ah, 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 ah. Yeah, ah, ah. Baby, you're so beautiful. You're so beautiful to me. And everybody, we sing together. Baby, you're so beautiful. You're so beautiful to me. Nikutumikie nini habibi wangu ili ujue nakupenda. Uwepo wako kwangu thamani tosha, baby. Ah, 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 ah. Sema baby, you're so beautiful. You're so beautiful to me. Baby, you're so beautiful. You're so beautiful to me. Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa jina naitwa Elias Barnabas aka Barnaba Boy Classic.
Tumerudi tena. Nilikuwa napitia vizuri mashairi ya wanamuziki kama huu wimbo wa mapenzi. Wanasema siri, kwenye mahusiano kunakuwa kuna siri. Lakini natoa tu wito, kama ukishindwa kuficha siri, bora ufumani wetu yaishi. Haina haja sasa kuficha. Na unajua kabisa ukiona mjinga katendwa, ujue kuna mjanja kapendwa. Ni vitu ambavyo vinarelate kwa sisi ambao dictionary imelala. Hi madam. Are you okay? Welcome Tanzania. Thank you. Ujue watu washazoea, ukitoka Mwanza unarudi na sato. Ukitoka Ulaya unarudi na nini? Kwanza Kiingereza. I was there last year. Yeah. Eh? Unajua unaweza ukaongea na mtu pardon nyingi sana. Where? Where are you from? Pardon? Alafu huwezi ukaiacha pardon, huwezi. You can't escape from pardon. Is it? Yeah. Kucommunicate ni kitu kidogo sana. Wahindi wanazana wa China. Kwani unajua Kilugha? Kuna muda kuna ishara tu za macho inaitwa eyes contact. You know it? Yeah. Mheshimiwa, mimi bado sijaoa. Ila nikitaka kuoa lazima nioe mwanamke mweupe. Mimi mweusi, ni muoe mweusi, tutazaa speaker. I have to mix color when I get married, you know? Yeah. 07. Unajua kuna watu waoga, kumbe mzungu anatoa namba tu. Mnaogopa Kiingereza. Cha nini? Nimesoma shule ya kata. Lakini kwa maisha mjini mjini hapa kila kitu kiko sawa. Relax. Alafu Kiingereza usitaki kutafuta maneno magumu, haya madogo madogo yanakupa point. Yeah, feel at home. Kuna mzee pale anamtafsiria sasa, sio anamwambiaje? Yeah, it's all right. I'm smart too. Mabibi na mabwana, sasa hivi katika mashindano yetu yote toka wameanza, kuna msichana mmoja tukabaki kwenye kudance, naye si mwingine anaitwa Angela Nyigu. Angela Nyigu. Na mimi niliwahi kusema siku za nyuma, nzi akiacha ujinga ipo siku atatengeneza asali. Nzi awe tu serious. Basi sasa hivi najua uko tayari. Bendi, makofi kwa Angela Nyigu tafadhali.
And I ain't saying nothing. I don't wanna be your summer fling. Informer. Huwezi sema kitu sijasikia. I can keep on moving. Informer. Hebu rudia bado sijasikia. I can keep on moving. Wala sio neno. Tatizo ni raha ya tendo. Ninakosa amani, nahisi kama vile waninyima uhondo. I feel so, so lonely.
Kosa amani, nahisi kama vile waninyima
Hata niwe naye.
Yeah,
Hiki kipindi hakionekani kwenye friji, ni TV. Right? Sasa ukitaka kujua kuchekesha ni kazi au ni kipaji, namleta kijana kutoka Mwanza anaitwa Alphonse Magoma. Yeye anakuja kufanya comedy hapa kwa Kiswahili, anakuja kucheza na jukwaa. Karibu sana Alphonse Magoma.
So sweet and fine like she comes in the morning.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kuna aina tatu za mapenzi. Aina ya kwanza ni true love. Hii tutaipata mbinguni. Tusihangaike kuitafuta true love duniani. Haipo. In fact, baby wako akaja akakwambia, baby, please, I need true love. Mwambie ongeza maombi utaipata mbinguni. Unajua tumekuwa tukijiuliza sana kwa nini ndoa zinavunjika? Sasa Dar es Salaam, kwa nini ndoa zinavunjika? Alafu ukiangalia kuna kila kitu cha kushawishi ndoa iendelee. Kuna beach. Ha? Swimming pool. Ni kitu kile kile. Nimekiconvert tu kutoka beach kwenda swimming pool. Lakini Tarime watu wana mahasira lakini ndoa inadumu. Tunashindwa kujiuliza kwa nini? Unajua Tarime wamekubaliana. Kuna kitu kinaitwa mrogo wa hiari. Mrogo wa hiari, yaani unakubali kurogwa ili maisha yaendelee. Unajua Tarime, nilienda siku Tarime, unaona huyu ndio mwanaume anakuja anamwambia mke wake, mama woke, unajua sikupendi. Mama wake anajibu, ni kweli kabisa najua unipendi. Mimi mwenyewe nililazimishwa. Sasa tunafanyaje ili tudumishe ndoa? Wanakubaliana. Mwanaume anashawishi anasema, kweli mume wangu. Mwanaume sasa anasema, kweli mke wangu, nakupa hela ununue, nunua limbwata. Yaani kakubali, anampa nunua limbwata. Uniroge nikupende. Ya haina haja ya kugombana. Kama unaona kwamba ndoa yako ina shida, kubalianeni, mtumie limbwata, chachu ya ndoa. You know, kabla sijawa comedian nilifikiria kuwa mtangazaji. Makofi yangu tafadhali. Lakini kuna kitu kimoja kikaniogopesha. Unajua kila kazi ina madhara, ina madhara. Unajua ukifanya kazi sana lazima upate madhara fulani. Utangazaji, siku moja nikaenda nilitaka kwenda kuchukua tu ushauri kwa rafiki yangu Ryan Fred Masako, makofi yake tafadhali. Lakini huwezi amini, amechukua kazi yake ndio maisha yake. Maskini. Hadi nyumbani anaongea kama anatangaza.
Makofi ya Jakaya tafadhali. Nikafika pale nyumbani, akanikaribisha katika polite way. Kumbe anatangaza mwenzangu sijui. Karibu Alfonsi Magoma, hapa ndiyo nyumbani kwangu na huyu ndiye mke wangu. Nikasikilizia nikasema, mbona kama anatangaza huyu? Nikakaa. Lakini shida ilikuja usiku. Unajua baba wa familia lazima ugawe majukumu. Nimekaa pale nikasema acha nione hii kazi imemwasili vipi rafiki yangu Renfred Masako. Imefika usiku anagawa majukumu. Tena anaandaa kama anavyoandaa taarifa ya habari. Na mama ndio mhariri. Anaandaa anampa mke wake anahariri. Sasa anakuja. Familia. Sasa tunakwenda kusomeana mgawanyo wa kazi. Tutaanza, anaanza na title kabisa kama kwenye habari. Jikoni. Atakayefanya usafi jikoni atakuwa ni mke wangu, kumlazi. Utakuwa ni wewe Marita. Subtitle ya pili, amejiarrange, anafunua. Shambani. Atakaye kwenda shambani ni mimi na mke wangu na tutachapa kazi barabara. By the way, nimalizie kitu kimoja kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Unajua watu wanaadmire kuzaliwa Ikulu. Watu wanaadmire sana. Unajua kila mtoto anataka azaliwe Ikulu, you know. By the way, Ikulu ni kwa watu wazima, watoto ni Muhimbili. Kwani unang'ang'ania kuzaliwa Ikulu? Unajua kwa watoto wachanga Ikulu pia ina madhara yake. Unajua mtoto, acha nikwambie, tusing'ang'anie, acha tuachie watu wazima Ikulu. Mtoto unapozaliwa ukilia, kuna baadhi ya vitu lazima uchezee. Unaweza ukapewa makopo uchezee. Sasa unaniambia Ikulu utatoa wapi makopo? Ikulu huwezi ukatoa makopo. Nilikuwa na kama Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete angempata kijana wake Ridhiwani Kikwete kipindi akiwa Ikulu. Sasa nikawa na imagine mzee pale, Mheshimiwa Rais anasoma gazeti. Ridhiwani ndo kazaliwa na ni kipindi ambacho yupo Ikulu. Anasoma gazeti. Maana Ridhiwani analia. Mheshimiwa anamuita, Mama Rizi. Ina maana usikii kama mtoto analia? Mama Lizi, niko hapa najaribu kumwangalizia angalizia hata kitu cha kuchezea lakini sioni. Unajua hapa ni Ikulu, ni sehemu safi, hata makopo hamna. Sasa mheshimiwa anasema, Mama Lizi, kweli unakosa kitu cha kumpa mtoto achezee? Sasa umeshindwa kumpa hata katiba ya nchi.
Nimetuma wakusalimie, barua pia nimetuma usome. Nikiwa nikitembea mara kwa mara ukumbuka mapenzi yako wapi Malina. Mapenzi sio kitu kipya duniani, kilianza na Adamu na Hawa. Yeah. Nimetuma wakusalimie, barua pia nimetuma usome. Nikiwa nikitembea mara kwa mara ukumbuka mapenzi yako Malina. Mapenzi sio kitu kipya duniani, kilianza na Adamu na Hawa. Yeah. Mapenzi ya simu sitaweza, kama unipendi niambie, ambie. Mapenzi hayachagui kabila, siku hizi Makonde Mjerumani muoana, Japanizi Mwafrika vile vile, mie Malina. Yeah.
Amefanya sanaa na midio nchini na kimataifa.
Paul Makonda ambaye amehamasisha vijana. Nataka kutambua kuwa kipaji chako ni ajira yako. Si mwingine ni Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete.
Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika.
Waite, waite, waite wakalishe chini, waite watoe hofu kwanza, waite wambie.
Ikulu ni mahala patakatifu, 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 patakatifu.
Aloledi, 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 gweta, gweta, gweta. Freestyle. Everybody, gweta, gweta, mama, gweta, mama, gweta, mama, mama, aloledi.
Why you leaving so soon? Is there somewhere else that's better for you? What is love? If you're not here with me, what is love? If it's not guaranteed, what is love? If it just ups and leaves.
Attention please, attention please. Get up, get up, and dance, dance.
Next on stage, comedian Nurdin Bakari.
La sana. Alafu wengine mnakuambia kama mmezaliwa saluni, ndugu zangu. Sijaanza kuchekesha, mshaanza kucheka. Unadhani maisha sisi tunapenda? Ndio utafanyeje? Kipindi hicho tunapewa ada za shule na baba zetu, tunaenda kama banda ya video. Ndio hivi. Maana ukiangalia katika maisha ya kawaida, kusema ukweli, watoto wa kike ndio wanatuumiza. Maana mmecheka na mimi nacheka. Halo, mbona mwaka huu mtatua na makaburini msije? Maana naona watoto wa kike mmependeza, kila mtoto anamwangalia mchere mchere. Yaani mko vizuri. Sasa hivi mnaniona mnanicheka, lakini baadaye ndio vile kunikuta sehemu na mimi natumia, wewe ndio unakuwa kwanza kuagiza. Utasikia, oh, mimi nataka kile kinywaji kwenye chupa ya kijani. We, henkeni. Afu 400-500 mpaka ulewe, mimi sijafa. Basi nikwambie mama, agizia hata soda. Utasikia, oh, uninyweshe soda, mimi mwanafunzi, mimi naitwa hela mwalimu mkuu. Wanawake mna vituko nyinyi. Alafu sasa wanawake, angalia. Unaweza kumkuta mwanamke kasi, yani yuko serious, sio mimi sasa hivi, yani hata kumbe hawana lolote, wadhaifu kweli kwa watoto wa kiume.
Ndio juzi dadangu kanikazania, oh, sasa hivi mimi unavyoniona, yani hapa, yani ndugu shemeji yako hata akinipigia simu sipokei. Mara baada ya dakika mbili shemeji anapiga. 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 Itakuwa ni emergency. Halo? Halo? Amekata. Amekata. Mama. Mama sasa ndo kaingia. Ehe. Wewe kinachokuuliza kitu gani? Mama, si unajua yule mchumbangu, mimi nampigia simu kabla sijapokea amekata.
Niwashukuru vijana wa wilaya yote ya Kinondoni waliokubali na kuridhia na kuamini ya kwamba wanaweza kutumia fursa hii kubadilisha maisha yao. Wakati mnaingia pale nje, tuliweka watu wa ngoma kama za asili fulani. Lengo ni kuonyesha ya kwamba ngoma zile zilikuwa zinatengeneza ladha ya umoja, mshikamano na burudani ya watu husika katika maeneo husika. Lakini tuna lengo la kuzitoa zile ngoma kuzipeleka kuwa ngoma za uchumi. Ukiongelea habari ya poverty cycle, si rahisi sana kuivunja. Lazima uhakikishe ya kwamba umetengeneza mazingira rafiki ya kumfanya kila mtu kuweza kufanya kile ambacho Mungu amemjalia kukifanya kwa wakati husika. Wilaya yetu ndo tumeanza na tuliweka wazi tangu mwanzo kama wilaya au kama serikali, na ndio maana umekuja hapa bila kuwa na kiingilio. Sisi hatufanyi biashara. Serikali ina wajibu wa kutengeneza mazingira mazuri ili kila mmoja aweze kufanya kile ambacho anakifanya bila kuvunja katiba katika kujenga uchumi wake. Kwa hao mabwana na wengine wote tuliwatengenezea jukwaa, na hili ndio jukwaa lenyewe. Jipigeni makofi kwanza kwa hilo. Cha kwanza tuliamini tukisema kuna fedha, hata mimi ningeweza kutengeneza sauti ya kuimba ili nipate ile fedha, na mwisho siku nisingeweza kukipata kile kipaji ambacho niko nakitafuta. Lakini tukasema lazima tutengeneze jukwaa la kuwafanya vijana hawa waweze kufanya. Na kwa mara ya kwanza leo tumepata mabalozi 15 wa nchi 15 waliokubali kuja kuangalia vipaji vya wilaya ya Kinondoni. Haijawahi kutokea kwenye historia ya taifa letu. Na hapa balozi mmoja wa Uingereza kwa ananiambia next year nafikiri na mimi nitaweka mkono wangu. Sasa mkono wa nchi fulani maana yake ni kufungua milango kwa taifa letu kwenda kwenye taifa jingine. Washindi hawa hawana fedha hata senti tano na hawapati kwa sababu hatutengenezi fedha, fedha mnazo nyinyi. Lakini watakuwa chini ya uangalizi wa ofisi ya utamaduni ya wilaya. Maana yake yeyote kati yao akitaka kurekodi hatadaiwa hata senti tano kwa muda wa mwaka mzima. Lakini la pili, tumeongea na redio ambazo ziko ndani ya wilaya ya Kinondoni pamoja na TV, wamekubali kuwapa kipaumbele cha kuonyesha kazi zao bila wao kujiombea. Kwa hiyo hawa wote walioingia kwenye fainali, maana ya nyinyi, ndani ya mwaka mmoja hakuna gharama yoyote watakaoingia watakapotaka kutumia kipaji ambacho Mungu amewapa. Asanteni.
Asante sana. Jamani, makofi tena ya heshima kwa mkuu wa wilaya. Safi. Waswahili wanasema usikubali mtu akupe samaki, bora mtu akupe ndoano ukavue. Chief Judge, naomba sasa nirudishe maamuzi kwenu ili tujue tunalalaje, maana saizi asubuhi. Kwa wale wanaokaa kwa ndugu zao, saizi mlango ushafungwa, corridor inakuhusu.
Okay.
Karibu.
Mimi nafikiri kabla sijafanya chochote nimpe nafasi Kajala, ana neno la kuzungumza.
Kweli sasa sijamsikia toka kaingia. Can you speak just a little bit? Baada ya wazungu kuondoka ndio uwanja wangu. Karibu.
Mambo zenu. Mi napenda kusema nimefurahi kuwa na nyinyi kuanzia mwanzo. Mlikuwa wengi, tunajua jinsi tulivyohangaika mpaka tulipofika hapa, wote mnajua. Hii kitu imeanzishwa na mkuu wa wilaya, kwa hiyo ni kitu ambacho kimetoka kama kwenye serikali, si ndio? Kwa hiyo serikali haiwezi kuwapa nyinyi hela kama unajua, kwa sababu haiwezi kusema mimi nakupa milioni 1 nakupa milioni 2. Itawasaidia tu kukuza vipaji vyenu ili muweze kuendelea. Lakini sisi kama majaji tumekaa tukasema mshindi ambaye atatoka kwenye kuimba tutampa milioni 5. Na mshindi atakayetoka
Samahani, hebu rudia hapo.
yes, kuna washindi watatu: kuimba, no, kuimba mmoja, kudansi mmoja na comedian mmoja.
Ndio. Wa kwanza, wa pili na watatu. Ndio. Ndio. Sawa.
Yeah. Kwa hiyo kila mshindi atapata milioni 5.
Kwa jumla ni milioni 15. Jamani, makofi.
Yes.
Safi sana. Hao ni majaji wanne wametoa milioni 15. Peter Msechu.
Zembwela.
Yeah, nafikiri umefika wakati wa mimi kuamua, sio? Kama ambavyo nilivyopewa comedian, sogeni mbele, pesa ishatangazwa. Sasa mbona wote hamna afya? Yaani watu wangekuwa wanatakiwa kuchinjwa, nyinyi bado kabisa hamjanona. Sasa ulizungumza neno kikoa, watu wakawa kukoa, watu wakawa wameguna kidogo, hawajaelewa. Ulisema ukimkoa mtoto kwa smartphone. Kiswahili cha watu wengi kukoa ni nini? Kupiga au kugonga, si ndio? Okay. Safi kabisa. Mimi naomba niwe mwazi kwenu wote wawili, Balotelli na mwenzio Musa Mwaro. Ni hivi, kwa mujibu wa karatasi yangu hapa, natoka mwanzo na mpaka mlipofikia, Alphonse Magome na Nurdin Bakari, kati yenu mmoja ndio anapata milioni 5 na huyu ni Balotelli. Makofi kwake.
Asante. Ehe. Tayari katika milioni 15, milioni 5 tushajua imeenda wapi. Bado 10 millions. Ndo maisha. Ya, ndo maisha. Safi. Kama analia kikomedi eh? Sasa kwa sababu kipindi hiki kinaonyeshwa live, ndugu sasa. Hey. Bila sisi tulikuombea kwa Mungu. Mungu kasikiliza maombi. Kuna dogo zako ile wana ada.
Mpoki, labda Balotelli ana nini la kusema?
Naam. Karibu Balotelli.
Ameamua alie tu.
Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kiukweli nalia nilipotokea, najua mwenyewe, naamini wengi mnanijua. Kwanza naomba nimsapoti blaza mkubwa anayejiita kubwa la manguruwe Mpoki. Aliweza kunisapoti nikiwa katika harakati zangu mtaani. Mimi nimetokea mtaani, stand up comedian, lakini wa mtaa, street comedian.
Safi. Ndio maisha. Msami. Karibu.
Sogeni mbele watu wangu.
Kwanza mimi nawapongeza wote. Moja kubwa nawaahidi kuwapa training ya mwezi mmoja mimi binafsi kama Msami, pasipo kunilipa wala kufanya lolote. Yaani kwa yule ambaye atakayeshinda na ambao watakuwa hawajashinda pia, mwezi mmoja tutakuwa pamoja. Lakini pia naahidi kudili na wasanii wenzangu, kwa sababu mimi ni choreographer wa wasanii wengi, kwa sababu wasanii wanatakaga madansa. Kwa nafikiri Baby J ushaniambia unataka madansa, nafikiri wapo umeshawaona. Hali kadhalika Nu na baby yako hapo mnatakaga madansa, kwa hiyo nitawaleta kwenu hao. Niende kwenye kumtangaza mshindi.
Kwenye begi langu mifuko ya pembeni kabisa.
Hebu chuchumaeni chini wote.
Pagumu hapo, mimi najua pagumu.
Simameni. Lai, nenda nyuma. Nenda nyuma. Niangalie mbele. Lai, unahisi katika hao waliokuwa mbele hapo nani mshindi? Njoo mbele. Njoo mbele. Conrad, nenda nyuma. Nionyeshe kwa kidole tu mshindi yuko wapi. Njoo mbele. Ali, nenda nyuma. Nionyeshe kwa kidole mshindi yuko wapi. Njoo mbele. Okay, so mimi napenda nimtangaze mshindi. Na mshindi kwenye Kinondoni Talent Search mwaka 2015 kwa upande wa kucheza ni Bwana Raidanus Vitali.
Raidanus, kuna kitu fulani ule unafanyaga hivi hapo kwa hapo. Arudie. Twende. Shika na mimi.
Yeah, wewe.
Mimi nategemea wewe. Safari nchi kavu, nchi kavu kwenye kuaga safari majina. Wewe na tumbo hili ndondoke hapa. Dogo, big up sana. Jamani, tayari mpaka sasa hivi tushajua milioni 10 zimetoka. Imetoka kwa Bwana Nurdin Bakari comedian, na sasa hivi imekwenda kwa Raidanus Vitalis mcheza acrobatic. Acrobatic ni michezo yote inahusiana na mwili, shake before use. Sasa hivi Peter Msete, karibu sana.
Okay. Nafikiri mimi ndio mtu mwenye kazi kubwa sana kwa sababu uwezo wako Derek ni mkubwa sana. Uwezo wako Shaz ni mkubwa sana. Na uwezo wako Lili ni mkubwa sana. Sijui nisemaje kwa kweli. Na mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu. Na mshindi wa tatu katika mashindano ya KTS. Mshindi wa tatu. Sio mshindi. Mshindi wa tatu katika mashindano ya KTS 2015 ni Derek. Okay.
Mimi naomba kumtaja mshindi wa KTS 2015.
Lilian.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila stori za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.